Leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, siku ya Ijumaa, ndani ya novena ya Roho Mtakatifu siku ya 8, tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu atupe mwanga ili tuweze kuona mambo yanayofaa kwa wokovu. Yako mambo mengi yanayofaa kwa wokovu, lakini katika maandiko matakatifu siku ya leo Roho Mtakatifu anatuangazia juu ya pendo la kichungaji. Pendo la kichungaji ni roho ya kujali, kutunza, kulinda na kuhudumia kwa upendo kundi la waamini, wanakanisa na wanafamilia ya Mungu. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza katika waraka wake Nitawapeni Wachungaji, Pastores Dabo Vobis, kuwa wachungaji, yaani viongozi wa kanisa, wanapaswa kuongozwa na roho ya upendo, kujali, huruma na utumishi katika huduma yao ya kichungaji kwa kuiga mfano wa mchungaji mwema Yesu Kristo, kiongozi wa wachungaji wote. Mchungaji mwema yuko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio mtu wa mshahara, maana mtu wa mshahara kondoo sio kitu kwake. Hajapo mbwa mwitu huwakimbia kondoo kuiokoa nafsi yake, akiwaacha kondoo wakitawanyika. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 21. Mtume Petro katika Injili ya leo ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19 anaandaliwa na Kristo kuwa mchungaji mwema wa kanisa anapoulizwa tena na tena kama anampenda Bwana wake Yesu Kristo na kama anawapenda kondoo. Petro anaulizwa mara tatu mfululizo hadi yeye mwenyewe anaamua kuangua kilio baada ya kuulizwa mara tatu, je, wanipenda? Watafsiri wa maandiko hutuambia kuwa Petro aliulizwa kama anampenda Yesu mara tatu ili kutengua makano matatu ya Petro alivyoulizwa kipindi Yesu amekamatwa kama yeye ni mshirika wa Yesu, na kwa hofu alikana mara tatu kuwa hamjui Yesu na siyo yeye aliyekuwa naye kule bustanini Getsemane wakati Yesu anakamatwa. Katika Injili ya leo, kwa kukiri upendo wake kwa Kristo, anaonyesha dalili za kuwa mchungaji mwema, mfano wa Kristo mwenyewe. Roho inayomtawala mchungaji mwema ni upendo kwa mwenye zizi na upendo kwa kondoo. Ndiyo maana watafsiri wengine wakiwa wanatafakari Injili hii hutuambia kuwa kwenye ile aya ya 15 ya sura ya 21 ya mwinjili Yohane, alipoulizwa wanipenda kuliko hawa, Yesu alimaanisha kuwa Petro alishakata tamaa na kwenda ziwani kuvua samaki. Basi alipoulizwa kimsingi kama anampenda Yesu kuliko hao samaki, yeye mwenyewe alikiri kwamba anampenda. Je, anampenda kuliko hao washirika wenzake waliokuwa nao ziwani? Je, anapenda kundi lake kuliko mambo yake binafsi? Petro kwa kuangaziwa na Roho Mtakatifu na kupewa nguvu yake, kipawa cha Roho Mtakatifu kinamfanya akiri upendo wake wa dhati kwa Kristo na kundi lake. Tunapomuomba Roho Mtakatifu atuangazie mambo ya kufaa kwa wokovu wetu, sala yetu kubwa siku hii ya leo ni kuwaombea viongozi wa kanisa, jumuiya, familia na taifa, ili waangaziwe kuwatumikia walio chini yao kwa upendo wa mchungaji mwema. Na watakapowatumikia kwa upendo watu wa Mungu, watapata wokovu wa roho na mwili, maana Kristo alikuja kumkomboa mtu mzima mzima, mwili na roho. Tunaliombea kanisa na serikali mwangaza wa kuwapenda wananchi na waamini ili kuweza kutatua changamoto zao na kuwalisha watu au kondoo wa Mungu malisho safi na sahihi kwa ajili ya wokovu wao. Tuna changamoto za umaskini wa roho na mwili, maradhi ya roho na mwili, ujinga mwingi wa roho na mwili. Tuna changamoto ya mafarakano, vita, malumbano na kutoelewana, na tunawaombea wachungaji wetu wasiwakimbie kondoo wakatawanyika, bali wawapende, wawalinde na kuwajali dhidi ya mbwa mwitu walio wengi sana katika dunia yetu ya leo. Dunia ya leo na viongozi leo hii wametawaliwa na uongo na ubinafsi na uoga. Viongozi leo wamefunikwa na giza la roho mtakavitu. Ndiyo maana Kuna ambao wanawaahidi wananchi na waamini wao huduma hewa. Ndiyo maana wengi wanaogopa kufa katika kutetea ukweli. Ndiyo maana wengi wanatafuta mambo yao wenyewe badala ya maslahi ya wengi. Viongozi wa namna hiyo ni hatari, wa ovyo, hawafai kuchaguliwa kuwa wachungaji wetu. Msiwachague. Roho Mtakatifu anagawa mapaji yake wakati wote. Tunahitaji wepesi na utii katika kujikabidhi kwake, na atafanya mambo makubwa sana katika maisha yetu, kama alivyofanya makubwa kwa kutengeneza mwili wa Yesu katika tumbo la Bikira Maria. Anaweza kutengeneza maisha yetu ili tupate kufanana na Kristo na tuweze kushirikishwa utukufu wa uwana wa Mungu kama Yesu alivyo. Roho Mtakatifu anaweza kufanikisha mengi sana katika maisha yetu kama alivyofanikisha kazi na utume wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kushuhudia ukweli na kwa miujiza mingi Yesu alipokuwa duniani. Tunahitaji kujikabidhi kwake ili atufanye upya roho zetu na maisha yetu. Kwa upendo wa kichungaji, Paulo mtume katika somo la kwanza la leo, Matendo ya Mitume sura ya 25 aya ya 13 hadi 21, mtume anajikuta mikononi mwa Wayahudi na Warumi mbele ya mfalme Agripa. Paulo kwa upendo wa Kristo na kondoo wake amehubiri Injili ya kweli bila kuogopa mateso wala kifo, na hata tunaona anapelekwa mabarazani na kuchapwa viboko katika kutetea ukweli. Tunamuomba Mtakatifu Paulo mtume atuombee kwa Kristo tuweze kumiminiwa pendo la majitoleo kama hilo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kuna kisa kingine cha kusisimua siku hii ya leo, tarehe 17 mwezi wa 5 ni siku ya Mtakatifu Paskali Bailon, mtawa na Mkapuchini. Alizaliwa sikukuu ya Pentekoste mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 1540 huko Torre Hermosa, Uhispania, na aliishi miaka 52 duniani alipokufa tarehe hiyo hiyo ya leo tarehe 17 mwezi Mei mwaka 1592. Tunaambiwa ni siku hiyo hiyo aliyozaliwa ndiyo siku aliyofariki dunia. Sasa Mtakatifu Paskali alikuwa mnyenyekevu hivyo kwamba alijiona wa mwisho katika wote. Wakati huo huo alikuwa na huruma sana hivyo kwamba kwa uchangamfu alichukua yale majukumu mazito kuliko yote kwa ndugu zake wengine. Alikuwa mkali sana kwa mwili wake, hata katika kazi ngumu kuliko zote hakuruhusu ulegevu katika mtindo wake wa kuishi. Alizama sana katika sala, hivyo kwamba alitumia muda wake wote wa ziada katika sala. Mtakatifu Paskali asingeweza kwa vyovyote kufanya hivi kama asingekuwa amejikabidhi katika matashi ya Roho Mtakatifu. Pia asingeweza kuwa na upendo na uwajibikaji wa namna hii kwa Mungu na kwa ndugu zake kama sio kujikabidhi katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Watakatifu Petro na Paulo mitume, mtuombee, na Mtakatifu Paskali Bailon mtawa, utuombee. Tusali. E Mungu, tunakuomba Roho wako Mtakatifu atuangazie upendo wa kichungaji walioonyesha watakatifu Petro, Paulo na Mtakatifu Paskali somo wa leo, ili tuweze kuiga mfano wa mchungaji mwema katika kumpenda Mungu na kuwahudumia wenzetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tunawatakieni siku njema na maandalizi mema ya sherehe za Pentekoste.